Katika kikao cha kazi tumeweza kutoa maelekezo mbalimbali ili yaende yakatekelezwe na kuzingatiwa. Tumewakumbusha juu ya uwajibikaji na kufanya kazi kama timu. Wilaya bila watendaji wa vijiji, wa kata na ngazi ya wilaya na wengine, hatutaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumeona tuwakumbushe wajibu wao katika kusimamia majukumu yao kila mmoja kwenye eneo lake la kazi. Lakini pia katika hayo tumewakumbusha swala la usimamizi na kuwalea watoto wa shule, kwa maana wasipate mimba za utotoni na kukatisha ndoto zao katika elimu. Tumewakumbusha ukusanyaji wa mapato. Lazima tukazane, tuwe wabunifu wa mapato mbalimbali ili kuisaidia halmashauri kuongeza mapato. Ile tumewakumbusha juu ya kuwatambua wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wengine. Tuwe na takwimu halisi inayojulikana na kuwatambua wafanyabiashara. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wadogo wote watapatiwa vitambulisho vya ujasiriamali ili kusudi tuwe na database, lakini pia kuhusisha kila mtu awe ameshiriki katika kulipa kodi, kutunisha mfuko wa serikali. Aidha, tumeona kwamba kwa miaka mingi tumewacha watoto wakijilea wenyewe kiasi kwamba wanatumikishwa hata na watu wazima au wazazi wao kwa kupewa kazi ngumu. Kumetokea na baadhi ya vifo mbalimbali. Watoto wanatumwa kwenda kuchota maji nyakati hizi za masika kando ya mito. Sasa mito yetu inajaa ghafla kwa sababu mingine iko bondeni. Kwa hiyo watoto imekuwa ikisababisha vifo vya watoto. Tumetoa maagizo wakasimamie na kuwaelimisha wazazi na wote wanaowatuma watoto kwenye kazi ngumu kama vile kwenda kuchota maji nyakati hizi za mvua zinanyesha na kusababisha vifo, waache kuwatumikisha watoto. Lakini wako wale wanaotumikisha watoto hata kukokota mikokoteni inayokokotwa na ng'ombe, kubeba michanga, matofali na nini. Imeweza kusababisha vifo kadhaa katika miaka iliyopita. Sasa hili jambo nimelikemea na kuwaelekeza waende wakalisimamie. Si jukumu la mkuu wa wilaya peke yake, isipokuwa la viongozi na watawala wote katika maeneo yao wakasimamie usalama wa watu.
Kwa majina naitwa Raeli Daudi Mbele, afisa mtendaji kijiji cha Bwenda, kata Lubanda. Kwa swala la vitambulisho vya wajasiriamali kwenye kijiji changu hususan kijiji changu cha Bwenda, bado ni changamoto kubwa sana. Wananchi bado hawana elimu kuhusu vitambulisho. Wengine hawaelewi utofauti wa vitambulisho pamoja na leseni ya halmashauri. Bado wananchi wanaona kwamba hiyo 20,000 ni kubwa ukizingatia na mitaji yao. Watu wana vioski vidogo vidogo ambavyo kwa hawana uwezo wa kukidhi kulipa shilingi 20,000, lakini pia wanahitaji muda wa kutosha kwa ajili ya elimu, then tutawagawia hivyo vitambulisho. Ukienda moja kwa moja kugawa vitambulisho kwao inakuwa ni shida, kwa sababu bado hicho kitu hawajakielewa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu moja kwa moja kwenda kuwagawia vitambulisho. Inahitaji muda wa kutosha kutoa elimu kwao. Pia baada ya wakishapata elimu, wakiona umuhimu wa hivyo vitambulisho, watachukua vielewa, wanachukua vitambulisho, lakini wengi bado wanaona ni kama uonevu kwao, kwa sababu mitaji yao ni midogo midogo, kama tulivyoambiwa kwamba wanaouza karanga nao wanatakiwa wachukue shilingi elfu nani, wachukue vitambulisho. Kwa hiyo kwao inakuwa ni ngumu, lakini wakishapata elimu kuhusu hivyo vitambulisho na matumizi yake, itakuwa ni rahisi hata kwetu sisi pia kutoa elimu na wao kuchukua hivyo vitambulisho.
Changamoto nyingine kubwa ni elimu kubwa kwa wananchi ambao hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo wanahitaji kupewa vitambulisho, lakini wanaogopa kupewa vile vitambulisho, wanasema ni kitambulisho cha mwaka mmoja. Kwa mfano tuseme kwa vijijini leseni ya halmashauri ni 8,000, kwa mjini leseni ya halmashauri ni 50,000. Sasa yule kijijini anaona akitoa shilingi 8,000 huko kitambulisho ni 20,000, kwa anaona ni bora tu ile leseni 8,000 kuliko kutoa hii shilingi 20,000 ambayo ni kitambulisho. Kwa hiyo tunabidi tupate kazi nyingine kubwa ya kuhamasisha hawa wa vijijini waweze kutoa shilingi 20,000 baada ya hii 8,000 ambao nafikiri kwamba ndio msaada mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ileje baada ya kutupatia maelekezo hapo watendaji wa vijiji na kata kwamba ni kwa wafanyabiashara wote wadogo ambao mtaji wao ni chini ya milioni 4 na hawana tini namba, kwamba wote wanatakiwa kupata kitambulisho hiki cha machinga ambacho kitawasaidia kwa shughuli zao za biashara kwa muda wa mwaka mmoja.